Baada ya request za mashabiki wengi sana ambao walikuwa wanamtaka Chado Master aweze kuirudisha Mission Impossible. Of course leo nina good news kwako wewe shabiki wa Chado Master na ambaye ulikuwa unatamani siku moja kuja kuona kwamba Mission Impossible Season 3 ikiwa inarudi tena. Tunafahamu kwamba Chado baada ya kumaliza Mission Impossible alikuja na series mpya ambayo inaitwa No Time, and of course amefika mbalimbali kidogo, lakini ukiangalia ni kama vile mapokezi ya ile series mpya No Time ni tofauti kabisa na series ya Mission Impossible. So inaonekana dhahiri kabisa kwamba ni kama vile watu hawajaielewa hivi No Time. Ukiangalia mpaka kwa sasa hivi ilipofikia, yani inakatisha tamaa kwa namna moja ama namna fulani. Sasa watu wakawa wanaomba sana kwamba Chado, ili watu waweze kumuelewa zaidi, basi aweze kurudisha Mission Impossible kwa sababu watu hawakuelewa jinsi ambavyo aliweza kuimaliza. So leo mimi na good news nataka nikwambie kwamba Chado kasema nini na nini ambacho kinaenda ku happen hapo mbeleni na Mission Impossible kama itarudi itarudi lini. So muhimu zaidi kwa shabiki yetu maana sana, kama unataka kupata update za wasanii mbalimbali, lakini pia kupata movie review, usisahau kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapa hivi, like video, alafu kwenye comment section utatupa maoni yako kutokana na kila ambacho mimi nitakuwa nimekwambia hapa. Mimi naitwa Gabi Official. Acha nikusanue hii story ya leo ambayo pengine inaweza kaa ni ya kufurahisha kwa shabiki wa Chado Master. Sasa bila shaka ulikuwa unasubiri sana na wengine walikuwa wameshajikatia tamaa kwamba huenda tusiweze kushuhudia tena series ya Mission Impossible kwa sababu tayari watu walishakuwa wame give up baada ya kuona kwamba Chado ameachia series mpya, wakaona kabisa kwamba hakutokuwa na uwezekano wa yeye kuirudisha series ya Mission Impossible. Lakini this time around nilijaribu kupiga story na Chado, alikuja kufunguka na kusema kwamba ni kama vile watu hawajaipokea vizuri No Time na yeye alivyokuwa anategemea ni tofauti kabisa na vile ambavyo imekuwa, japo kuna baadhi ya interview Chado alikuwa anasema kwamba Mission Impossible haikupokelewa vizuri mwanzoni kama vile ambavyo imepokelewa No Time. Yaani kwa upande wake anadai kwamba Mission Impossible ilikuja ikiwa na mapokezi madogo sana, lakini baadaye watu walikuja kuielewa baadaye sana, baada ya kuwa imeenda viral, na ndio maana akaamua kuleta hadi season 2. So inaonekana kabisa kwamba alikuwa na matumaini kwamba hata hii hapa No Time pengine mapokezi yake haya kuwa makubwa kidogo tofauti na yale ambayo yalikuwepo kwenye Mission Impossible wakati inaanza, huenda baadaye ingekuja kulipuka na kuwa makubwa zaidi tofauti hata vile Mission Impossible ilivyokuja ikapokelewa baadaye, na ndio maana akawa anaendeleza. Lakini baada ya kuona kwamba as days going anaona kabisa kwamba mapokezi yanazidi kushuka na ni kama vile watu hawa appreciate kabisa hii series ya No Time, na amesema kwamba hii series ilikuwa ni fupi sana, lakini the good news ni kwamba Mwamba amesema kwamba mashabiki zake wajiandae kwa ajili ya kuipokea Mission Impossible Season 3. So nikajaribu kumuuliza kwamba mashabiki ndio wanaweza kaa tayari, lakini lini ili wapate uhakika? Mwamba akafunguka na kusema kwamba hii series ya No Time sio ndefu sana, so soon anaenda kuikamilisha, alafu baada ya kukamilisha sasa anakuja kuleta Mission Impossible Season 3 ambayo pengine kwa upande mmoja ama upande mwingine watu wengi ndio walikuwa wanaihitaji kuliko vile ambavyo jamaa aliamua kuleta Mission I mean, hii hapa series ya No Time. So inawezekana ni taarifa njema kwa shabiki wa Chado Master, lakini mimi ninachohitaji zaidi kutoka kwako ni kwamba tuambie hapo chini video hii hapa hivi, wewe ni mmoja watu ambao umevutiwa na uamuzi wa Chado wa kurudisha Mission Impossible Season 3 na kuachana na No Time, au unaona kwamba endelee na No Time alafu Mission Impossible tufanye kama vile imeisha? Tuambie kwenye comment section hapo chini video hii hapa hivi. Lakini kama nilivyokuambia, kupata update mbalimbali za juu ya kitu gani ambacho kina happen kwa wasanii wetu wa Bongo Movie, lakini pia story nyingine ambazo zina trend, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapa hivi, like video, alafu tuachie maoni yako kwenye comment section. Usisahau kushare pia video iweze kufikia watu wengi zaidi na waweze kutoa comment yao kutokana na kile ambacho wanaweza kuwa na maoni nacho.